Yesu Kristo duniani kuleta ukombozi, ukaokolewa katika yeye. Popote uendako hakuna kitu kitakacho kuweza na kukuangusha na kukuangamiza, kwa sababu una imani katika Kristo. Haleluya.
Amen.
Yusufu baba yake akawa na imani, anauzwa utumwani na ndugu zake, lakini hakuwezekana. Walikuwa na hila fulani, wakamweka kisimani, lakini kisima kile kilimpisha ili kuendea nini jamani? Kuendea kusudi la Mungu. Kwa hiyo wapo katika kusudi la Mungu, unaweza kwenda mahali kwenye mazingira hatarishi, lakini mbeba kusudi hafi hadi limetimia, hawezekaniki hadi mwisho, kwa jina la Yesu. Haleluya. Yusufu akapita changamoto, anaenda sehemu anakuta masanamu, wanaabudu miungu, lakini yeye anasema yuko Mungu wa baba yangu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa baba yangu Yakobo. Wanamwambia ni Mungu wa namna gani? Kwa sababu wao wamezoea kuona ni kitu liko hapo ndilo wanaloliabudu. Anasema yuko Mungu juu mbinguni. Anaenda anajaribiwa, lakini anakomazwa katika lile kusudi. Anakomazwa katika lile kusudi. Anaenda anajikuta yuko gerezani, hakufanya kosa. Na hili inaonyesha kwamba Mungu alikuwa anamwandaa, anamtengeneza ili awe chombo bora, ili awe chombo safi kwa utukufu wa Mungu. Haleluya. Kwa hiyo na wewe unaweza kupishana na mawimbi na dhoruba na vitu vya ajabu ajabu huvielewi, lakini uwe na uhakika neno hili la kinabii nimelileta kwako kwamba popote uendako utawezekanika kwa jina la Yesu.
Amen.
Mahali popote ambapo adui atakutegea mtego, utawatega wao wenyewe kwa jina la Yesu. Waharibifu wowote utakaokusudiwa utawakamata na kuwaangamiza wao wenyewe kwa jina la Yesu. Lakini wewe utadumu kuwa salama siku zote. Haleluya. Amekuwa salama gerezani, akaaminika gerezani. Na Mungu baada ya kuona ameshamaliza ile miaka miwili, alafu niliwaambia siku zote kusudi la Mungu limefungamana na nini watu wa Mungu? Na muda. Mungu anaweza kukutoa kwenye nyumba ya baba yako akakupeleka mahali ili ule muda utakapofika uwe chombo cha kufaa kwenye familia. Unaweza ukapita magumu, mahali pagumu ukajikuta uko popote tu. Mahali hapo ukasema hivi nimefikaje hapa? Lakini kumbe ni njia na barabara ya nini? Ya Mungu. Yusufu pengine alihuzunika sana, lakini Mungu alikuwa anamwandaa kwa ajili ya lile kusudi. Na muda ulipofika, majira yalipofika, wakati ulipofika, Yusufu lile kusudi likatimia kwa utimilifu wake. Akawa sababisho la chakula. Watu wamekosa chakula, nchi yani sehemu kubwa hakuna chakula, watu wanalia hakuna chakula. Lakini Yusufu aliyechukuliwa akiwa na miaka 18, inasemekana alikuwa mdogo kabisa, anaenda anaingia kule kwa ajili ya kusudi la Mungu. Yeye ndio anayekuja kuanza kugawa chakula, kuangalia chakula kiende huku, chakula kiende huku. Ndugu zake wanakuja kufuata lile kusudi alilolibeba, lakini alikuwa kwenye mazingira hatarishi ya kuabudu miungu, lakini Mungu akamzingira. Kama vile Mungu alivyomzingira Yusufu, ukazingirwa kwa jina la Yesu. Kama vile Mungu alivyomwatamia Yusufu kwenye mazingira hatarishi, akamtoa kwenye shimo la uharibifu, na wewe Mungu akakulinde kwa jina la Yesu.
Amen.
Yusufu anaingia ikulu, anakutana na Farao, anakuwa mfalme, kusudi linathibitika, anavikwa vitu vya thamani, wanasema alimtunukia pete yake. Yani Yusufu asipogonga ule muhuri, anasema watu hawawezi kufanya chochote. Hadi Yusufu amegonga muhuri, Mungu akamfanya kuwa nini jamani? Akamfanya kuwa juu. Hebu sema mimi ni wa juu, mimi sio wa chini, kwa sababu Mungu wangu yuko juu. Haleluya. Tunaweza kuangalia watu ni wengi, mifano ni mingi kwenye Biblia, watoto wa Mungu. Tunaangalia watu watatu wakina Shadraka, Meshaki na Abednego kwenye tanuru la moto, lakini hawaangamii. Kwa nini hawaangamii? Kwa sababu walikuwepo katika lile eneo kwa kusudi la Mungu. Haleluya. Ili kwamba Mungu wao ajulikane, Mungu wao atukuzwe, Mungu wao afahamike. Na wewe kila mahali popote utakapoenda, mahali popote utakapofika, Mungu wako akatukuzwe kwa jina la Yesu. Ili wakikuona, wakikutazama, wanasema yule kijana anaye Mungu. Na leo kuna mahali tunaenda, lakini pale tutakapoenda, amini kwamba Mungu ana makusudi na wewe. Nakumbuka nilipokuwa kwenye hiyo huduma, nilipita machangamoto, watu wa Mungu, unajua changamoto, unajua changamoto. Yaani alafu nikamuuliza Mungu, mahali hapa upo au haupo? Nikaingia kwenye maombi eti ni siku 40 naomba tu kumuuliza Mungu kutokana na upo au haupo. Naona duara, nikaona mwanga mkali.
Duara likachora hapo chini hivi, alafu mkono ukaandika, iko neema yangu mahali hapa. Nikamwambia na hayo, akaniambia kuna maelekezo alinipa. Lakini nini? Ni kwamba ninatamani ile neema Mungu aliyosema neema yake iko mahali pale, hiyo neema ya kutajirisha, ya kuvusha, neema hiyo ikakutoa sehemu moja kukupeleka sehemu nyingine kwa jina la Yesu. Neema hiyo Yusufu, ukisoma Mwanzo 39 inasema hivi, Bwana, mstari wa pili, Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri. Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu naye, na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mikononi mwake. Yusufu akaona neema machoni pake. Kwamba kulikuwa na neema kwa nani? Kwa Yusufu. Akamtumikia naye akamweka. Kwa hiyo Mungu anapoachilia neema kwenye maisha ya mtu, yani kila mtu anaweza asielewe. Kitu kinachomtofautisha mtu na mtu ni neema ambayo Mungu ameiachilia kwenye maisha ya mtu. Na unajua ukianza kujihesabia haki sana, neema ya Mungu inakuacha. Kwa sababu neema yani unaposema neema sio kitu umegharamia. Yani neema ni neema, sio kitu umegharamia. Kwa hiyo neema ya Mungu inapokuwa kwenye maisha ya mtu vitu vinabadilika. Neema ya Mungu, na neema ya Mungu inapokuwa juu ya maisha ya mtu inamwezesha kushinda, inamwezesha kufanikiwa, inamwezesha kustawi kama Yusufu alivyostawi. Na anapopita sasa, unaweza kukuta watu wawili wanapita kwenye changamoto, Mungu ameamua pita kwenye hizo changamoto. Sasa huyu utamuona anavyovuka na huyu anavyovuka ni vitu viwili tofauti. Yusufu alivyovuka, na ingekuwa kuna mwingine ambaye hayuko kwenye kusudi, ingekuwa tofauti sana. Lakini wale watatu katikati ya tanuru la moto tunawaona Mungu akiwavusha. Lakini ni kwa nini tujiulize, tutafakari, hivyo watatu kwenye hapo tanuru la moto, kwa nini Mungu hakuwazuia wasiingie pale kwenye tanuru la moto, lakini akakaa kimya, akanyamaza tu, akanyamaza tu, kwa sababu walikuwa kwenye process, muda walikuwa kwenye process, kwenye process. Yani Mungu anataka ajichukulie utukufu mkubwa zaidi. Kwa hiyo unaona mpaka wanafika kwenye tanuru la moto, alafu ule Mungu wao, maneno yale waliosema, ndio maana kiri walisema Mungu wetu atatusaidia. Wewe mfalme, yani hata hatuna haja ya kuongea na wewe, fanya tu unavyotaka, lakini Mungu wetu atatusaidia. Na kweli Mungu akawasaidia na akawatokezea. Mungu akutokezee kwa jina la Yesu. Leo hii Mungu akakutokezee kwa jina la Yesu. Chochote ambacho umekutana nacho, upinzani wowote umekutana nao, na uangusha chini kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Leo neema ya Mungu ikakufunike ukauone ukuu wa Mungu katika njia isiyokuwa ya kawaida kwenye maisha yako. Haleluya. Tunamwona Danieli kwenye tundu la simba. Danieli anaingia kabisa, Mungu ananyamaza, watu wanachochea, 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 fitina inakuja, fitina inakuja. Mtu wa Mungu anadumu na maombi tu, anadumu na kuomba tu, anapiga magoti kwa Mungu wake. Na wewe dumu kupiga magoti kwa Mungu wako, dumu kuomba. Ndio maana tunaomba ombeni bila kukoma. Akuomba tu mara moja. Anasema muda ule wa kwake wa kuomba ulipofika, aliingia akaomba, na alipoenda akajikuta amekuwa kwenye lile tundu. Simba wako simba, unajua simba anaingia ndani ya tundu la simba, Mungu anahifadhi. Ukahifadhiwe kwa jina la Yesu. Mahali popote, hata pangekuwa ni kwenye tundu la simba, wewe utahifadhiwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Watakuja watazunguka nyumba yako hivi, lakini wewe utatoka salama. Kuna mtu mmoja, kuna ndege moja imecrash. Imecrash huko, tunaambiwa kuna ndege. Eti ndege yani ghafla ndege imelipuka, lakini ilivyolipuka ikaanguka. Eti mtu mmoja, yani ndege ikatoka ikaenda, mtu mmoja ikamtupa kule. Yani ndege imelipuka, watu wote wamekufa. Mtu huyu mmoja. Ni kwamba Mungu ameona yeye bado muda wake akamwacha hapo, lakini alikuwa anamfundisha kitu. Mwingine akasema eti alichelewa dakika 8. Ndege hiyo imepaa, jamani, imepaa, imepaa, imepaa. Lakini kumbe Mungu alimnusuru, na wewe ukanusurike kwa jina la Yesu. Mahali popote watakutegea mtego, hautakunasa wewe kwa jina la Yesu. Watakuja usiku kuwanga, huo uchawi utawageuka na kuwarudia wao kwa jina la Yesu. Kama vile Danieli alivyonusurika na kulindwa, na wewe umelindwa. Kama hao watatu walivyolindwa, Mungu akawatokezea, utatokezewa. Ondoka na vitu hivi. Kama huyo Yusufu aliyekuwa amebeba kusudi, alichukiwa, akakataliwa, akakutana na mambo ya kuumiza na maumivu na nini, lakini Mungu akatimiliza kusudi, na wewe kusudi litatimilika kwa jina la Yesu. Lihimidiwe jina la Mungu milele.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu atukuzwe. Hebu sema siwezekaniki kwa jina la Yesu. Siwezekaniki kwa jina la Yesu. Maadui zangu wameshindwa kwa jina la Yesu. Walioniotea wameanguka kwa jina la Yesu. Wewe ni mshindi kwa jina la Yesu. Hata watege namna gani. Sasa usisahau ile neno niliwaambia adui anapendaga kuliiba. Yaani wewe katika kutembea kwako mwazie Yusufu. Kama unaandika, kama wengine wanaandika kwenye kichwa, sijui wengine ni kwenye moyo, sijui wengine ni kwenye karatasi. Yaani popote ambapo utapata hofu, utaingia mahali ukakutana na hofu mahali popote. Iwe ni usiku unapita, kuna mtu anasema anapita naona kabisa kama mtu anatembea na mimi hivi. Yaani ukiona hivi unapita eti ni giza, naona kama anakuja na mimi hivi, sema huyu ni Bwana. Kwa sababu mimi niko na Bwana. Huyu anayetembea na mimi ni Bwana. Sio sema Yesu wangu ni lile li adui. Unaanza kuhaha, usipate hofu mahali popote kwa sababu huwezekaniki. Tembea na hilo neno Roho Mungu amekupa leo kwamba huwezekaniki popote uendako. Utalindwa mchana na usiku. Kama ile Zaburi ya 23 inavyotuambia. Anasema hata ujapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti, yani hata ikifika mahali ukajikuta umepita kwenye mazingira hatarishi, anasema yuko pamoja na wewe. Hebu tufungue Zaburi ya 23. Inasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Hebu sema Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi unilaza, kando ya maji ya utulivu uniongoza. Uniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia ya haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Tesi wangu waandaa, umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Shangilie Bwana. Hiyo ni ahadi yake kwetu kwamba tujapopita, yani anasema yeye, tukisoma mstari wa 3 anasema uisha nafsi yangu na kuniongoza njia ya haki kwa jina lake. Yani Bwana Yesu anatuongoza nini? Katika njia tusijikwae nini? Miguu yetu. Anasema ujapopita katika bonde la uvuli wa mauti, anasema utaogopa wewe, kwa sababu anajua adui huleta hofu, lakini wewe hutaogopa. Kwa hiyo kama utaogopa utaona, anasema penye upendo hakuna hofu, kwa sababu Mungu ni upendo. Na ndio maana anazidi kutuambia usiogope. Kama mtu anamtuma mtoto wake, hebu nenda kaniletee kiberiti. Baba, mimi naogopa kuna giza. Anasema usiogope, mimi nakuangalia kwa hapa tu, usiogope. Baba, nakumbuka tulikuwa bibi yetu alikuwa na hiyo tabia. Nasema bibi, yani kama vile yuko hapo au anaweza akanisikia au anisikie. Anasema si niko hapa. Unakimbia unakimbia, bibi, niko hapa. Haya umesha unaleta kiberiti. Lakini na Mungu wetu ndio hivyo, anasema anatuangalia tusi nini? Tusijikwae. Tunapokuwa na Bwana tunajiamini kama kale katoto kachanga kakiwa hapa mama yake amekashikilia hivi. Yaani akana hivi unafikiri kale katoto kanaweza kakao na stress eti kanawaza eti sijui katakuwaje eti. Kanajua kenyewe yani dadi tena kakimwona babake na mama yake kanajua kenyewe yani hapa hamna nini, kwa sababu kenyewe akajui sana, kanaona ni wazazi. Lakini Mungu anasema kama wazazi mnafanyia watoto wenu mema, je, mimi baba yenu wa mbinguni sio zaidi? Kwa hiyo sisi tumelindwa na kuzingirwa, tusiwe na mahali mtu anakuwa na hofu hofu, yani hofu tu akiona kitu eti mtu anaona tu jicho eti amelala usiku akaona jicho. Anasema yani ni wale mafrimasoni ndio hao, ni wale mafrimasoni ndio wale mafrimasoni. Sasa wewe yani jicho tu, kwani Mungu hana jicho? Eh? Na kama ni Mungu anakufungua macho, wewe kemea, lakini usibaki usema ni yale, yani ndio unaona umeshamalizika, hata kuomba tena uwezi, hata kufanya nini tena uwezi, hata nini. Mungu anaweza kukuletea maono. Lakini ukiwa na hofu na hofu, hata unaweza kushindwa kupokea kitu cha kimungu kizuri kabisa Mungu amekileta kwenye maisha yako hivi, lakini kwa sababu ya lile liofu ulilonalo, yani adui ameshakuwekea liofu, yani ukiona hivi unasema hii, yani huwezi kupokea kitu chochote ukiwa na hofu. Mimi nakwambia hofu. Ndio maana Bwana Yesu anasema imani na imani, ukiwa na imani unaona hofu inatafuna imani, lakini imani ikizidi hofu inamezwa, inamezwa. Na imani inaposhika kasi ndipo pale tunapopokea miujiza. Kwa hiyo tunapokea vitu kutoka kwa Mungu kwa imani.
Na hofu lazima itupishe ili tuweze kupokea. Na Mungu anatuambia usiogope mabaya, kwa maana wewe uko, anasema kwa maana huyu yeye alikuwa anasema mtunga Zaburi kwamba uko pamoja na mimi, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Anasema wewe Bwana unaweza kuandaa meza machoni pa watesi wangu. Anajua hiyo, anaelewa hivyo, na wewe you should know kwamba anaandaa meza. Siku wakati moja nikaota ndoto, tuko mahali meza imeandaliwa, meza imeandaliwa. Sasa katika ile meza imeandaliwa, ilikuwa sio meza nzuri sana, imeandaliwa. Nikaiangalia hivi, sikuipenda ile meza kabisa. Naona kama ni ya maadui tu. Lakini nikasogea pembeni, akaja mama mmoja akanipa glasi ya maziwa. Nikasema hii ya maziwa ni kitu kizuri. Nikanywa yale maziwa. Unapoona unakunywa maziwa kuna hekima ya kimungu inakuja kwenye maisha yako. Eti nikaangalia mbele, nikaona meza imeandaliwa, ni refu, ni nzuri. Wakati nasogelea ile meza hivi, akatokea mwanamke mmoja mzungu, akasema our Lord is coming. Yani amesema hivyo, tunamuona Bwana Yesu anakuja hivi, yani anametameta, anawaka waka. Yani huwezi kumwangalia ghafla, yani tumemwona tu hivi ametokezea ghafla, ameshaka kwenye ile meza iliyowekwa pale. Na si wote tukajikuta tumezunguka ile meza. Na ndio pale siku ile akaanza sasa kuleta lile kitabu limekaa hivi, ndio tukaanza kuona linafunguka, nishawahadisia tena. Tukaanza kuona linafunguliwa na upepo. Sema upepo ni Roho Mtakatifu, na kile kitabu ni Biblia, na yeye alipokuwa anaongea sauti inasikika pale kwenye kile kitabu. Na wakati mwingine tulikuwa tunamwangalia pale alipo, lakini ukimwangalia pia kwenye kitabu unamuona vile vile ile taswira iko imekaa pale kwenye kile kitabu. Kwa hiyo akasema yeye ni neno. Ni neno. Nimekumbuka hili kwa sababu ya kusema kuandaa meza. Meza ile ilikuwa imeandaliwa kwa ajili ya watumishi wake. Na mimi nilikuwa kama ni mtumishi mgeni kabisa ninayetambulishwa. Yaani wale wengine walikuwa ni watumishi ambao walifahamika, lakini wakati wamekuja wamekaa, Bwana amekaa pale, eti na mimi ndo nikawa kama sasa ni mgeni nimekaribishwa pale, nikafurahi, nikafurahi, nikapokelewa. Bwana akaanza kusema, kuwaambia wale watu kwa habari zangu. Lakini alipokuwa anawaambia eti mimi sijui hata Bwana anaongea nini. Sijui anaongea nini, lakini wananiongelea mimi. Baada ya pale tunamuona anamfurahia mtumishi mmoja aliyekuwa amekaa pale, mzungu alishatangulia mbele za haki. Anamfurahia sana. Anamfurahia sana. Yaani utafikiri ndio bibi harusi, kama hivi tunavyoambiwa bwana harusi na bibi harusi anakuja kumchukua bwana harusi wake mawinguni. Yaani akawa anamfurahia sana. Ni kama alifanya kitu kizuri sana labda. Kwa hiyo watu wengine wakawa wamefunikwa na wingu, hata sikuwaona wengine uso tukawaelewa, lakini Mungu alitaka kusema kitu. Kwa hiyo watu wa Mungu, Mungu akikuandalia meza, hata adui angeandaa la kwake, Mungu ataipiga chini na ile ya Bwana ndio itakayosimama, kwa sababu anasema anakuandalia meza katikati ya watesi. Haleluya. Basi tutembee wiki inayokuja, tutembee na Zaburi ya 23. Isome, uishi, tembea naye. Haleluya. Simama pale ulipo.